Watumishi wa umma, nenda mkasimamie matumizi ya fedha za serikali pamoja na mapato ya ndani. Fedha hizi na mapato ya ndani ziende zikatumike katika kujenga miradi ya wananchi, itekelezwe kwa ubora, ufanisi na ilingane na thamani ya fedha iliyoletwa, ili wananchi nao wanufaike katika kutumia miradi hiyo. Tunataka kuona hili, na waheshimiwa wakuu wa wilaya, nenda mfuatilie matumizi ya fedha za serikali na muwe wakali pale ambako hampati majibu ya yale majibu sahihi. Baki lazima tujiridhishe kuwa kila sarafu inayoletwa serikalini kwa ajili ya mradi A iende ikafanye mradi A kwa viwango. Nenda mkasimamie, nenda mkasimamie. Jingine, viongozi wote nenda mkafuatilie wakandarasi tunawapa kazi, iwe ni force account, fuatilia ujenzi wake, iwe ni zabuni zile kubwa, nenda mfuatilie kama je, ujenzi wa mradi ni wa viwango, anakwenda kwa wakati, anapata malipo yake na taasisi iliyompa kazi, ili ujenzi huo ukamilike. Mtu anajenga zahanati toka mwaka 2022 mpaka jana haijakamilika. Hiyo zahanati na matofali mangapi? Ina bati ngapi za kufunika juu? Sasa kwa wilaya nenda mkafuatilie. Haya ni majukumu yenu, na msisubiri viongozi wa juu waje. Ni jukumu lenu kubaini mapungufu na kuweka mpango mkakati na kuchukua hatua za kunusuru miradi hiyo. Hizi ni kodi za wananchi. Fedha isipotumika vizuri, maanake tumetumia vibaya kodi za wananchi. Ni muhimu kwenda kusisitiza kila mmoja atimize wajibu wake. Hiyo iwe ndio kauli mbiu yenu, waheshimiwa wakuu wa wilaya, wasimamizi wa shughuli za serikali kwenye wilaya yenye halmashauri zaidi ya moja.